Kwenye kitu tunaita club licensing, moja kati ya kanuni ambazo zimewekwa na CAF ni klabu kutokuwa na madeni. Ndio maana hata sasa hivi kuna vilabu muona vimeambiwa nyinyi mna madeni msisajili. Na tumepeleka mwaliko kwa Mheshimiwa Rais tena. Tunaamini ni tukio kubwa sana la kimichezo Tanzania ambalo lina hadhi ya Mheshimiwa Rais kuja tena na kusalimiana na wapenzi wa michezo zetu kwenye nchi zilizoendelea, hadi wameenda na kuweka sera zenye ukomo wa matumizi ya fedha kwenye usajili na vitu vingine vingi sana. Tumeona hilo timu inaweza ikajiendesha kwa hasara, ikashindwa kulipa wachezaji, ikashindwa kulipa suppliers. Ina ofa juu ya meza za kutosha tu za watu wanaotaka kununua wale wachezaji. Punde tu Watanzania wategemee kusikia pia Simba imeuza nje. Kweli inawezekana. Simba ni klabu ambayo tuna rekodi kubwa Tanzania ya kuuza wachezaji nje. Tukumbuke sana Boko bado hajaagwa rasmi. Ile ilikuwa ni tayari kocha, fitness coach. Lakini kimsingi lengo letu kubwa ni kwenda kuanza msimu tukiwa na kikosi imara, na maana yake ni
Karibu sana, mimi naitwa Lugano Israel, niko hapa ofisi za Simba na kikubwa zaidi ni mambo mengi sana. Utakuwa unafahamu kwamba ligi ilishaisha, sasa ni kuelekea kwenye msimu mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapo kuna maandalizi mengi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo tutaenda kuzungumza na CEO wa Simba, Imani Kajula, tuweze kuzungumza naye kuhusiana na nini ambacho kinaendelea na vitu vingi ndani ya Simba. Mimi naitwa Lugano Israel, kama ambavyo nimekuambia, tunaungana moja kwa moja. Hii ni mahojiano maalum kuweza kuzungumza naye ili tuweze kupata mengi kutoka kwake. Mheshimiwa, heshima yako.
Salama kabisa Lugano.
Tumekuja ofisini kwako, kwanza tukushukuru sana kwa kutukaribisha na kuwa na mazungumzo maalum kuhusiana na michakato mingi ndani ya Simba.
Nashukuru.
Kwanza tunaanza kabisa na kulikuwa na taarifa kuhusiana na kambi Egypt, ambapo kidogo tuanze, na nadhani msimu umeshaisha, tunaenda kwenye msimu mwingine tena. Vipi kuhusiana na kambi, maandalizi yakoje na mipango, wana Simba pia nataka kufahamu.
Tunashukuru kwamba msimu uliisha vizuri na sasa hivi tunaenda kwenye msimu mpya, na kimsingi lengo letu kubwa ni kwenda kuanza msimu tukiwa na kikosi imara, na maana yake ni kwamba tunaenda kwenye pre-season, na tulikuwa tumeshaisema kwamba pre-season yetu itafanyika Misri, na tunaamini tutakuwa na wachezaji wetu wote kwenye pre-season ili kuweza kuwa na msimu bora zaidi wa 2024 2025.
Wakati ukizungumzia hayo, wengi watakuwa wanajiuliza kuhusiana na msimu uliopita, mlifanya hivyo pia ukaenda katika nchi nyingine ambayo mkafanya pre-season, lakini wakati huo kulikuwa na baadhi ya wachezaji walichelewa kujiunga na kambi, kitu ambacho kinazungumzwa kwamba kukakosekana muunganiko wa wachezaji. Inawezekana pia ndo madhara makubwa ambayo yalitokea, kutokuwa na Simba bora ambao watu wanaifahamu. Pengine hamkufikiria kuwa na kuweka kambi hapa nchini, na kitu gani pengine kitaalamu ambacho kinaweza kusema kwamba kimesukuma mpaka kwenda kuweka kambi nje ya nchi?
Jambo moja la msingi sana ni concentration, mojawapo ni jambo la msingi. Egypt sio sehemu ya mbali, ni sehemu ya karibu, ni masaa 4 tu toka Tanzania. Lakini jingine ni upatikanaji wa mechi nzuri kwa ajili ya pre-season, kwa sababu unapoenda kufanya mazoezi unajua kwamba zile wiki zimegawika. Kuna wiki ambayo mnafanya intense training, kuna wiki mnafanya recovery, na kuna kipindi mnaenda kufanya trials. Kwa hiyo mnapoenda kwenye trials maana yake mnajipima na timu gani? Egypt wao wana timu nyingi ambazo ziko pale, na tunajua kabisa Egypt ni nchi ambayo ina vilabu bora sana barani Afrika. Kwa uwezekano wa kupata good trials kwa ajili ya msimu mpya inakuwa ni mkubwa sana. Niseme wazi kwamba tunaamini tutakuwa na kikosi kipana sana kwenye msimu huu, tukienda kuanza kambi yetu Egypt. Na wachezaji wametaarifiwa na muda sio mrefu wataanza kuingia kwa ajili ya kwenda kwenye kambi ya pre-season.
Kwa haitatokea kama ile ya msimu uliopita. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakujiunga mapema.
Ina maana kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa, wote watasafiri kwa pamoja.
Kimsingi ni kwamba huwezi ukasema kwamba wachezaji wote watasafiri pamoja. Kuna mambo mengi yanaweza yakatokea. Kuna mchezaji anaweza kama ameugua, unaona eh? Kuna mchezaji anaweza kaunganisha moja kwa moja akaja Egypt badala ya kuja huku, kwa sababu tunajua foreign players wengi wako likizo sasa hivi, na wengine wako karibu zaidi na Egypt kuliko hata huku, wanaweza kapitilizia moja kwa moja kule. Lakini kimsingi ni kwamba niseme wazi kwamba tumeanza maandalizi mapema na tunaamini kabisa tutakuwa na pre-season nzuri kabisa.
Swala la kocha, pengine naingia pre-season, lakini maswali mengi watu wanajiuliza. Pengine tupate kauli kutoka kwako, ni kwamba Mgunda ndo kapewa jukumu zima la kusimamia timu au kuna ingizo la kocha mwingine ambaye atakuja kocha mkuu?
Simba imekuwa na utaratibu mzuri wa kueleza pale ambapo inafanya mabadiliko kwenye benchi lake la ufundi, wachezaji na kila eneo lake. Kwa hili nalo muda utakapokuwa umewadia tutaliweka wazi, lakini sio muda mrefu sana. Kwa kila kitu kitajulikana.
Na kuhusiana na mapendekezo, pengine watu walitarajia kuona mchango wa kocha ambaye atakuwa anasimamia Simba katika msimu ujao. Pengine angekuwa anajaribu kuona wachezaji gani ambao wataingia kwenye kikosi chake, kariba ya yeye atakavyokuwa anafundisha, na pengine kama kocha mkuu angepatikana mapema ingekuwa na umuhimu sana. Kwenu kama uongozi mmeitazama kwa namna gani?
Sidhani kama unajua mpira una mitazamo, kila mtu na mtazamo wake, lakini jambo la msingi sana ni kufanya match or team report ambayo inafanywa msimu unapokuwa unaisha. Na tujue tu wazi, club kama ya Simba ina weekly report. Kila wiki huwa tunapata ripoti ya kitaalamu ya wiki hiyo. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa ripoti nyingi sana mnazokuwa nazo, na msimu unapoisha kuna ripoti kubwa inafanyika ili kuweza kujua wapi pa kubadilisha, wapi pa kuboresha. Kwa hiyo kimsingi analysis huwa zinafanywa na watu wengi sana, sio kocha peke yake. Ndio maana vilabu vya sasa hivi duniani vina watu wanaitwa ma-analyst kwa ajili ya kufanya analysis ya timu na kuweza kupendekeza. Hao watu wamo ndani ya Simba na walifanya ripoti nzuri sana. Kwa maboresho yote ya Simba yanatokana na matakwa ya kitaalamu ambayo yalikuwa yameainishwa.
Kwa maana ukisema hivyo ni kwamba hata wachezaji ambao watasajiliwa msimu huu ni wale ambao tayari kabla ya ligi haijaisha mlikuwa mnajua mnaenda kumsajili mchezaji gani.
Ni kwa usahihi ni wanaotokana na matakwa ya ripoti ya kitaalamu iliyoandikwa, na ndio mpira ulivyo.
Asante. Lakini pia kuna swala la kocha wa viungo na kocha wa magolikipa. Labda taarifa zikoje mpaka dakika hii, maanake mnaenda pre-season
Hili linalingana na nililokuwa nimekueleza kwanza kwamba Simba tuna utaratibu wetu wa kutoa taarifa, na ili muda sio mrefu yote yatajulikana.
na kwa kuongezea tu, kwa sababu tu ya watu kuwapa tu uelewa na kufahamu, pengine tunaweza tukawa tumezungumza pembeni au na watu wengine wakawa naelewa, lakini kuna faida pia ya watu kuelewa kuhusiana na sport director, jinsi ambavyo anakuwa na faida kwenye timu husika. Labda kwa upande wa Simba, sport director ana nafasi gani?
Kwenye hilo Simba ina structure, ina structure yake ambayo structure ya Simba ina upande kubwa mbili, bodi, na bodi yetu sisi ina kamati za bodi pia. Na kamati za bodi, kuna kamati ya ufundi, kuna kamati ya fedha na mipango, na kuna kamati ya ukaguzi na compliance, tunaita audit and compliance, na bodi kamili.
Ndio.
Then tuna management. Kwenye management yetu sisi, baada ya CEO kuna sheria, kuna upande wa audit na compliance, kuna upande wa fedha, kuna upande wa operesheni, kuna upande wa biashara, kuna upande wa ufundi wa kimpira, unaona, na kuna upande wa wanachama pamoja na mashabiki. Kwa hii ni histogram ambayo inatekelezwa ndani ya Simba. Kwa kuna majina yenyewe mnayataka liitwe hivyo, lakini lenyewe inawezekana Simba imetafsiri jina hilo hilo, kazi hiyo hiyo katika jina ambalo ni la msingi. Lakini niseme wazi, kwenye eneo la staffing nimekueleza kwamba muda mfupi mtaanza kusikia, kwa badala ya kuanza kuuliza swali moja baada ya jingine, haya yote yatajibiwa pamoja. Kocha, Fitness coach, goalkeeping coach. Muda sio mrefu mtakuwa mnajua. Kwa tungependa sana vitu kama vipate taratibu ya Simba.
Kwa hiyo sio muda mrefu utatangazwa kocha mkuu.
Niseme hivi, hilo nishakujibu. Yeah.
Okay. Na sasa kwa sababu tunazungumzia pia mara baada ya ligi na tunaelekea kwenye msimu mwingine, kawaida Simba inakuwa na Simba Day, na kwa namna ambavyo pengine mnaiandaa Simba Day, kwa mipango ikoje?
Simba Day itakuwepo kama ambavyo imekuwa kwenye miaka mingine, na hii inakuwa ni siku ile ya kilele. Kunakuwa kuna Simba Week ambayo hiyo ndio inapelekea siku ya Simba Day. Na mwaka huu tunatazamia kuwa na tukio kubwa kama ambavyo lilikuwa miaka iliyopita na mwaka jana pia, ambayo mwaka jana tulikuwa na Mheshimiwa Rais kwenye tukio letu la Simba. Na nitumie fursa hii kumshukuru tena kwa kuja, na tumepeleka mwaliko kwa Mheshimiwa Rais tena. Tunaamini ni tukio kubwa sana la kimichezo Tanzania ambalo lina hadhi ya Mheshimiwa Rais kuja tena na kusalimiana na wapenzi wa michezo, hususan mpira wa miguu ambao unapendwa sana Tanzania. Kwa niseme wazi, tutafanya Simba Day pamoja na Simba Week, na tutajikita kwenye maeneo mengi sana ikiwemo kusaidia jamii, lakini pia tutagusa mashabiki wetu, tutagusa washirika wetu kama EFM na nyinyi pia, na taasisi nyingine nyingi sana ambazo sisi tumekuwa nao karibu kwenye msimu wa 2023 2024. Kwa tunaamini litakuwa ni tamasha kubwa kubwa sana na la kufana sana.
Mashabiki sasa hivi kama wako down na Simba Day imekuwa ni siku ya mtoko. Namna pekee ambayo pengine watu wanafikiri inaweza ikawarudisha sana ni kuhusiana na zile welcome ambazo watu wanazitarajia sana kwenda kuzishuhudia siku ya tukio. Lakini pia kwenye Simba Day ambazo zimepita mlifanya tukio moja kubwa sana la kupeleka jezi kwenye kibegi. Vitu tofauti ambavyo mnategemea pengine kuvifanya msimu huu ambavyo wana Simba sasa hivi wangetamani kwanza kujiandaa mapema, labda ni vitu gani?
Vitu vizuri huwa haviwekwi wazi. Kitu chochote chenye thamani huwa hakikai wazi. Kwa hiyo muda wake ukifika, kuna vitu vingi sana vizuri vinakuja. Niseme wazi kwamba tunatazamia kuwa na vitu vingi vipya kama tulivyofanya mwaka jana, mikakati mingi ya kuifanya Simba Week na Simba Day iwe kubwa sana. Na niseme wazi, mashabiki wa Simba ni mashabiki waelewa sana. Kwa mfano leo hii nikija kazini na kuhakikishia nimekuta mashabiki, na kitu kinachotia moyo sana unapoona mashabiki wa Simba bado wanaishabikia timu yao na unaona ni fahari kubwa kuishabikia timu yao. Ukiangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii, ukiangalia namba ya mashabiki ambao wanafuatilia mitandao, kwa sababu uzuri wake hizi takwimu zinapatikana kwa urahisi, ni wengi wengi sana. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wa Simba hawako down kama unavyosema. Ni mashabiki waelewa na wanajua kazi yao wanapokuwa mashabiki wa klabu kubwa kama ya Simba. Wao kazi yao kubwa ni kuisupport timu yao. Na mara zote sisi kama club tumewashukuru sana kwenye hili. Na ndio maana hata kwenye Simba Week huwa tunatenga siku maalum kwa ajili ya mashabiki wetu, na lengo lake kubwa ni kuwashukuru sana. Na pia ingawa kuuliza, niseme tu wazi kwamba jezi ziko njiani zinakuja na zitakuwa jezi nzuri sana. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, na Simba Week na Simba Day itakuwa ni sherehe nyingine kubwa sana ya kwenda kwenye msimu ambao utakuwa ni msimu mzuri naamini kwa klabu yetu ya Simba.
Hapo hapo kwenye Simba Day, pengine kwa sababu msimu uliopita ulikuwa ni tarehe 6 Agosti ndio mlifanya Simba Day. Tegemea ni tarehe ngapi pengine itafanyika Simba Day?
Kuna maandalizi tayari tumeshaanza kuyafanya na muda wake utakapofika nitakwambia ni tarehe gani.
Tukio kubwa lingine ambalo mlitoa ni jezi kwa Mheshimiwa Rais, na nategemea pia kwamba kuna kitu ambacho mtakifanya kwa sababu tayari mshaanza kuandaa Mheshimiwa Rais pia kuwepo kwenye tukio. Ni surprise gani pengine ambayo itaongezeka zaidi?
Tuseme wazi kwamba Kama umefuatilia mpira wa Tanzania, Simba imekuwa bunifu sana kwenye vitu vingi sana ambavyo vinaanzishwa. Tunaamini kwa dhati tutakuwa tena tuna tukio la kuvutia sana. Kuna vitu vingi timu yetu ya Simba, wafanyakazi wake wanafanya kazi sasa hivi kuviweka ili vije kuwa kivutio kikubwa sana kwenye wiki hii ya Simba na siku ya Simba Day.
Tukitoka hapo sasa kwenye Simba Day, najua mambo ya burudani ambayo siwezi kuuliza tena, najua ni uhakika kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kuna swala la mchezaji John Raphael Bocco. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na mafanikio makubwa ndani ya Simba, lakini pia ameshakuwa captain mpaka sasa ni captain mkuu mpaka anaondoka Simba, na mkono wa thank you tayari umeshahusika juu yake. Wengi walijua kwamba watu wanasema kwanza, wanakosoa, naweza kusema wanakosoa kwamba jinsi ambavyo mlimwaga kama hali ya kawaida sana.
Moja niseme tu wazi kwamba inabidi tujenge jamii yenye subira. Tusingemwaga kungekuwa kuna maswali, Bocco anabaki hapo tungewajibuje? Tungewajibu vipi?
Kwa hiyo mliwahi kwa sababu ya hofu ya kuulizwa.
Hapana, wala hata kidogo. Tukumbuke kwanza, kwa heshima kubwa, John Bocco ndio alikuwa mchezaji wa kwanza klabu ya Simba kumtangaza kwamba hataendelea kuwa nasi kama mchezaji mwaka unaofuata. Kwa hii inaonyesha kabisa Bocco ni alpha. Herufi kubwa ni A, namba kubwa ni moja. Bocco ni kiongozi. Niwaeleze wazi kwamba kuna wachezaji wa aina kubwa tatu. Kuna wachezaji tunaita type A, type B na type C players. Bocco ni type A ambayo sio tu ni mchezaji lakini ni natural leader, ni kiongozi wa asili. Bocco ni kiongozi mzuri sana, na ndio maana tuliona talent ile kwake, na tangu alipoingia Simba haikuchukua muda mrefu Bocco akaja kuwa ni captain wetu wa muda mrefu tu, na amekuwa captain wa mafanikio makubwa ndani ya klabu yetu ya Simba. Lakini pia hili nalo likapelekea sisi kuona, baada ya kuona uwezo wake mkubwa wa uongozi, kwamba huyu anaweza kuwa kocha mzuri sana wa timu ya vijana. Tukumbuke msimu huu uliopita alipata maumivu ambayo alikuwa anaelekea mwisho wa msimu. Kwa kwetu sisi tukaona ni vizuri sasa kipindi hicho wakati anafanya recovery na yeye anapenda coaching, tayari tumuingize kwenye program ya kuanza kufundisha timu za vijana. Hapo ilipotokea hivyo, tayari watu wakaanza kuuliza maswali, jamani, tunamuona Bocco kule. Sasa haikuwa jambo la msingi kuja kusema kwanza kuambia tu kwamba bwana, sasa yule ndio kocha wetu. Na ukikumbuka taarifa hizi nyingi zimeenda zikifatana. Ya kwanza ilikuwa ni mimi kukaa na Bocco hapa ofisini na kuuambia umma kwamba sasa Bocco amekuwa ni kocha wa timu ya vijana. Cha pili ndo tukaja tukasema pia kwamba hata kuwa kwenye mpangilio wetu. Kwa hawa watu wanaosema hivyo pia, kwanza hawatakiwi kupewa platform kama hii kujibiwa, kwa sababu ni watu wasiofuatilia manake. Kwa ina maana hawakuona post niliyokuwa nimeeleza nimekaa na Bocco hapa kwamba sasa hivi ni kocha wetu wa vijana. Maana yake hawakuona jinsi tulivyomheshimisha Bocco kuwa mchezaji wa kwanza wa kueleza taarifa zake za msimu unaofuata. Lakini la tatu na kubwa kupita yote, Bocco bado hajaagwa rasmi. Ile ilikuwa ni taarifa kwa umma, na tutamwandalia tukio zuri sana. Sisemi kwenye jukwaa lipi, lakini ataandaliwa jukwaa zuri sana. Watu walikuwa na haraka tu, lakini hatuwezi kumwaga Bocco vile peke yake.
Kwa kuna jambo kubwa litakuja kufanyika.
Kuna jambo kubwa litafanyika.
Okay. Na sasa kwa sababu Bocco pia yuko kwenye anafundisha vijana. Simba imekuwa ikisajili sana tofauti na kuuza. Mipango ya uongozi wa Simba kuondokana na hali ya kutoa pesa tu, lakini pia natakiwa ingize pesa. Mipango ikoje?
Niseme wazi kwamba klabu ya Simba inatekeleza mikakati yake, haitekelezi mambo Bila kuwa na mpango mkakati. Mwaka jana tuliainisha mpango wa kufufua na kuboresha soka letu la vijana. Kwa tukafanya maamuzi kadhaa makubwa. La kwanza ilikuwa ni kumuondoa kutoka kwenye timu yetu ya wakubwa meneja wetu Patrick Rweyemamu kumpeleka kwenye timu yetu ya vijana. Na kimsingi Patrick Rweyemamu alikuwa ni kati ya watu waliokuwa na mafanikio makubwa ndani ya soka la vijana ndani ya Simba kwa miaka mingi sana. Kwa ilikuwa ni la kwanza kufanya hilo. La pili ilikuwa pia kumpeleka kocha wetu Suleiman Matola kutoka timu yetu ya wakubwa kumpeleka kwenye timu za vijana za kwetu. La tatu ilikuwa ni kutafuta kocha mwingine tena mwenye uwezo mkubwa kwenye soka la vijana kwa ajili ya kujenga timu zetu za vijana, na tukamfuata Xavi, naona ambaye ni kati ya makocha bora sana wa timu za vijana Tanzania. Kwa sasa hivi anafundisha timu za vijana za Zanzibar. Kwa naweza kukueleza ni mtu wa aina gani kama kocha wa timu za vijana. Na hawa wamekuwa ni msingi imara sana kwenye timu zetu za vijana, na walitembea sehemu nyingi sana Tanzania, na nieleze wazi kwamba waliweza kuwaona vijana wasiopungua 800 kuja kutengeneza timu tulizonazo hasa za under 17 na maboresho ya kwenye under 20. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja, tukumbuke Patrick alienda Umiseta, Umiseta ikiwa ni kitako kikubwa sana cha talent hasa kwenye shule za sekondari, na timu yetu pale na wachezaji wengi waliocheza Umiseta mwaka jana. Walienda Zanzibar, walienda Morogoro, walienda Tanga, walienda kwenye mikoa mingi sana kutengeneza kikosi kile, na pia tulialika vijana kuja kwa ajili ya usaili na tukafanya, tukapata kikosi kile. Ndani ya muda mfupi mmeweza kuona toka timu yetu ya under 20 kutolewa kwenye raundi za kwanza mwaka jana hadi kutolewa kwenye nusu finali mwaka huu ndani ya mwaka mmoja. Na hivi ninavyoongea na wewe, timu yetu ya under 17 ni kinara wa ligi ya under 17. Tuna vijana wazuri, timu zetu za vijana zimekuwa imara sana kutokana na mikakati tulionayo na watu wanaozisimamia. Na ndio maana sasa tukaona ili tuendelee na mikakati hii endelevu, ni vizuri kumtoa Bocco kule haje huku. Kumbuka Bocco amekuwa ni mchezaji mwenye mafanikio. Watoto wetu walio kwenye under 20 na under 17 wanamfahamu kama kioo chao. Kwa kioo chako kikikufundisha ni rahisi sana kutii na kupiga hatua kwenda mbele. Na ndio maana tumepata mafanikio makubwa katika kipindi kifupi sana. Na hili lote linaelekea kule kwenye ndoto ya klabu ya Simba ya kwamba sisi tunaamini, hatuamini kwamba mfumo wa Galactico ni mfumo sahihi sana kwenye soka la Afrika, bali ni mfumo wa mnyumbuliko. Maana yake ni kwamba unaunganisha vijana pamoja na watu wenye uzoefu kwa ajili ya kukupa timu yenye matokeo mazuri. Kimsingi ni kwamba ukiangalia soka kwenye transfer market ni kwamba wachezaji walio na miaka 22 hadi 24 ambao ni high talents, bei zao ni kubwa sana. Kwa kimsingi unaweza ukajikuta inabidi ukapambane kwenye soko na vilabu vingine vingi duniani kwa ajili ya kuwania talent, wakati kumbe unaweza wewe mwenyewe ukatengeneza talent. Na pili, tujue wachezaji unaowatoa nje wakija inabidi waje waweze kuanza kuzoea mitazamo, watu wanaita philosophy ya klabu, taratibu za klabu zenyewe, kuelewa mashabiki wakoje. Lakini watoto wetu under 17 na under 20 hadi sasa hivi wanajua kuvaa jezi ya Simba maana yake ni nini. Kwa unapokuwa na wachezaji wa aina hiyo, wanakuwa na wachezaji ambao wana commitment kubwa sana kwenye klabu yao. Kwa hiyo nieleze wazi kwamba tunaamini kabisa katika muda mfupi ujao tutakuwa na kikosi kizuri sana cha senior team ambao pia itaongeza na kutumia pia talent zinazotoka kwenye.